So ladies and gentlemen, niko na story fulani hapa ambayo ilitokea kwa msichana ambaye yuko Saudi Arabia. Watu wa Saudi mwasema napenda kuwaingilia, lakini sasa kama kitu iko tusiseme, tutasema. So kuna msichana ambaye alikuwa anafanya masturbation, yani ananyonga. That is, samahani kwa wale ambao nitakuwa nimeongea lugha chafu. Lakini sasa hichi kitendo ambacho kwa kifanya, alikuwa yatumia kitu ambacho kinaitwa cucumber. Alikuwa anatumia kitu ambayo inaitwa cucumber, boy, hichi ni chakula jamani, subhanallah. Lakini jamani, mtu akakigeuza akakifanya kambe kama hicho ndio kitu kama cha mwanaume cha kumridhisha. So baada ya kufanya hivyo, kile kitu kilichotokea baadaye ni kwamba ile cucumber ilisak, yani ilifanya nini? Ilikwamilia huko ndani. So ilipokwamilia huko ndani, akaketi almost 2 to 3 days, akawa yaanza kutafuta usaidizi kwa marafiki zake wa online na wale ambao wako nao karibu Kenya na Saudia pia, afanye nini ama atoe vipi, kwa sababu yafanya kazi, haumwi, hasikii chochote, lakini kile kitu yajua kiko ndani, na akishika na kidole, akijaribu kutia kidole, akishika yapata kama yakisukuma ndani zaidi, lakini akienda jisaidia haja ndogo still bado hakitoki. Sasa mimi sitaki kupeana ushauri kwa hilo na sitaki kusema chochote kibaya kwa hilo. Nimesema nitasoma tu zile comments ambazo zimeandikwa, kwa sababu kwenye comment wakati mwingine huwa mkutamu. Sasa sitanyamaza, nitasema hivi. Kuna huyu ambaye anajiita Ombasa amesema fanya kialisha Kanini. Kialisha Kanini tunamjua yule msichana ambaye alikuwa anajitia mkono mzima huko ndani huko. Okay, wajamani, hiyo story imefika mbali sana hivyo haki. Kumaanisha ni story ya ukweli na huyu imemfikia pia, ndio maana akasema story imefika mbali hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni shahidi, nikiona ilibidi mpaka apelekwe hospitali ili aweze kutolewa na daktari kutumia kitu fulani hivi, kafunguliwa maskini ili hiyo kitu itolewe. Wacha arudi Kenya tu jamani. Pia mademu wananyonga, maajabu. Hebu tuma picha tuone imefika wapi, ndio tumshauri vizuri. Wehe. Hii accent ni ya Mkale wallahi. Huyu ni Mkale amefanya hivi. Hiyo ni ball direct. Sasa ball na cucumber wapi na wapi? Okay. Alishatolewa yawa na video imetrend sana this week yote, kwani hamjaona online? Kumaanisha video ilitrend. Okay, mimi tulichelewa sisi kumbe. Kuna watu comment section du holy way. Kwani hiyo kitu haijatoka mpaka leo? Muigize mkono umwambie akohoe itatoka. Okay. Sema ni wewe Gok, yani aseme kama msichana ni wewe, asiseme ni mwenzake ambaye imemtokea. Mwambie aisukume kabisa, iangue kwa tumbo, leta ataikunia huko. Yaani amwambia hiyo cucumber aisukume ili ingie ndani ya tumbo, then later akienda chooni ataenda ataitoa huko. Sema tu ni wewe dada, ilikuwa unanyonga then ikakuingia ndani ikakataa kutoka. Mwambie afanye ile kitu push push, mwambie asukume kabisa hadi iingie kwa tumbo, then ataenda choo kukunya. Mwambie apush kama vile kupush mtoto akizaliwa, ama pia akiona bado hali ni hiyo hiyo, mwambie aende hosi akawekwe maji ya uchungu, atapush itatoka. Sijui kama hiyo ndio dawa. Okay, na vile ilitoka kama imeiva, kumaanisha huyu aliona ile wakati ikitolewa ilikuwa inakaa kama hiyo cucumber imeiva. Si mimi nasema, si KG jamani, msiniweke maneno kwa sababu wengine hamnipendi, mwapenda sana kuniingizia maneno ambayo si yangu. You, the way you started your voice, it seems as if you are the one. Okay, acha nibane tu yangu hadi next year nikienda nyumbani. Sijui hata kabane nini huyo, sawa. Hakuna eti friend wangu, ni wewe ndio hiyo kitu imekukwama sasa, watafuta ushauri jinsi gani ya kukutoa. Sema ukweli dada, ngojea ioze ndani mbwa hii. Omba namba ya Alisha Kanini akushauri vizuri. Alisha Kanini nafikiri mwamjua kile kitendo alichokifanya ingieni. Kwani aliizungushaje huyu? Yawa alitaka ikufie ndani, sangeeka tu kidogo jamani. Hajipendi, ilikuwa anataka a bleed ama ati utamu. Wewe kuja sikia hii yote. Jamani, comments zingine mpaka kuzisoma inabidi uzisome kuzipredict vile ambavyo mtu alikuwa ameandika, kwa sababu si spelling mistake, ni typing mistake. Mwambie contract Kanini, mwambie a contact Kanini, watasaidiana hapo. Ampe tips za kuingiza mkono vizuri aitoe. Stori za jaba hizi.
Si stori za jaba, my friend. Huyu anajiita nani? Mpenda Haki. Mpenda Haki, hii si story ya jaba, hii ni story ya kweli. Ni story ya kweli. Kuna msichana aliingiza hiyo kitu ndani na ikakwamilia ndani mpaka story ilionekana, video ikapatikana ya kwamba huyu msichana anatolewa hiyo kitu na daktari hospitali. So si story ya jaba, ni story ya ukweli. Mimi pia naweza nikadefend. Hii ni story ya jaba, kwani hajaizaa? Hii ni story ya jaba, kwani hajazaa? Haezi push. Si story ya jaba. I repeat again, si story ya jaba. Please tell your friend to call Kanini. She is a good doctor. Okay. Afinyilie tumbo then adunge na fork ataitoa. Okay. Hiyo ebu aulize CEO wa mkono ndani Alisha Kanini, na itakuwa rahisi kutoa ndani ya mkono ndani na kwani hiyo cucumber ilikuwa majimaji yawa. Sisi sio wajinga bana, cucumber ni kitu ngumu, inavunja mpaka kisu. Hii ni stori ya jaba, shenzi sana. Ah, hata kama tudanganya, cucumber yavunja kisu jamani. Huyu ndo na stori ya jaba sasa. Jita nani huyu mwanzo? Alex Kipyegon Rotich. Ah, Rotich au cucumber. Cucumber inavunja kisu kweli? Ah, uongo. Wewe ndo unaleta story ya jaba. Show us your ways of Alisha Kanini. Show us your master. Ambia arudie kuingiza tena asikie utamu wake, tutamsaidia kutoa nyingine. Si angenyonga na mkono ala. Achukue vacuum cleaner aivurute. Mwingine alinyonga hivyo hivyo, lakini aliipaka lotion, kifunika ikaunika na ikaingia mpaka ndani. We alilia ikitolewa, hata wai nyonga tena. Hizi comments ni nyingi, hizi comments ni nyingi na stories zimeongelelewa hapa ndani. Hii. Tuma video nione. Niliwahi fanya risk analysis video yake please, mimi ni doctor. Huyu anasema atumwe hiyo video, anajiita timu ya wananchi, atumwe hiyo video aione, kwa sababu yeye alifanya risk analysis, ataiona, atajua jinsi gani. Ah, tumekujua twaelewa handwriting ya wanyongaji. Achukue kisu aingize huko ndani ama waya, then this online gonna finish me one day. Yani huyu anamuadvise mwenzake achukue kisu adungie hiyo cucumber huko ndani itatoka. Hata kama ni uchawi, hata sio friend, ni wewe, wacha hizo. Wewe ndio ulinyonga na cucumber, sema ukweli. Kwani hajaona video ya Alisha Kanini? Mwambie aigize Alisha Kanini. Ruto must go. Nyonga kabisa hadi sufuria. Sasa kunyonga na cucumber kuingia ndani kusak na Ruto wapi na wapi jamani? Mbona amemwonea huyu Zakayo nyinyi nanyi? Okay. Acha mimi nibaki na yangu mpaka 2025 November, okay? Wasichana ama wanaume wenzangu, Team Strong, mbona mnawaibisha hivi? Mbona lakini very shameful. Mtu hujikanya ama mtu hujikaza tu, lakini mambo kama haya wenzangu, da, it doesn't sound well and it doesn't sound. Wangapi wako na 4 years like me and I still moving on bila kunyonga? Wanajiita nani huyu? Terry Akote. Terry Akote, are you serious? 4 years. Okay, sawa, kila mtu ana hisia zake. Jamani, nacheka mpaka natosha. Wah. Leo kimeniramba mimi mwenyewe nasikia raha, sisikii raha, namhuzunikia huyu msichana, lakini hizi comments zinanifanya nacheka kwa raha. Okay, huyu anajiita Lina Chimesia. Lina Chimesia anasema aje? Anapata wapi time ya kunyonga? Watu huchoka hadi stori za feeling zikabaki Kenya. Hiyo video ukiiona we utamwonea huruma huyo msichana kabisa. Mwambie account mtaalamu ya Alisha Kanini, waziri wa mambo ya ndani. Anaambia amcontact Alisha Kanini, waziri wa mikono wa mambo ya ndani. Okay. Huyu dem anabonga, walikuwa wanakulana na dem Mfilipino na cucumber ikaingia ndani na ikakatalia huko, na video yake ilitolewa iko hadharani Facebook. Aingize mkono yote kama Kanini, itatoka, kwani hajawahi zaa, aende apush kwa choo. Uko sure huyo dem si wewe? Anyway, ambia atoe nguo yote then apanue legs then arukeruke, itatoka. Sure? Okay. Nonsense. There is no way hii story itakuwa ya ukweli. Tuonyeshe video na evidence. Nyinyi watu wa kutafuta evidence mna shida kweli. Hii si ni story ya ukweli na kila mtu ameona. Si mtu anipeleke hizo nchi wanakuwa na joto nyingi sana. Kula wasichana miaka 2 kwangu ni kidogo sana. Amount watakesha every expense Hisi itakuendelea. Huyu anajiita nani huyu? Henry Kinuthia anasema apelekwe hizo nchi ambazo wasichana wana joto sana, yeye atawafanyia kazi, atawaingia wote. My friend, not unless you are not okay upstairs there. So hizi story ni nyingi na ama hii story ni nyingi. Nelly Richard amesema ni story ya Jaba. Terry amesema mwambie achukue ingine aingize zaidi. Comments ni nyingi jamaa, comments ni nyingi hapo ya comment section, na kiukweli hii video imewekwa hapo, na mimi niliongelelea tayari kuhusu stori za kunyonga, ubaya wake na uzuri wake na madhara yake. Sitaki kurudia tena na sitaki kuongelelea zaidi ya hili, nikaonekana kambe kama mimi na niko mkamilifu sana yani vile. So let me stop there. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.